Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliridhia makubaliano haya yafanyike na mwisho wa siku tufikie hatima tulioifikia leo, na akatoa fedha kwa ajili ya fidia kwa lengo la kumaliza mgogoro huu ambao leo tumesaini hapa. Kwa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu masuala haya yanahitaji hekima na busara, na aliliona hili ya kwamba tunao uhitaji mkubwa wa kuwa na mazungumzo na Tanzania Plantation, lakini pia akiangalia mustakabali wa watu walioko kwenye lile eneo. Tunamalizaje jambo hili? Alielekeza makubaliano yafanyike na akatoa pesa, na tayari aliyekuwa mmiliki wa shamba hili amelipwa na haidai serikali hata senti moja. Kwa hiyo tumshangilie sana Mheshimiwa Rais. Maana hapa leo tumekuja kukabidhiana, lakini ili maisha yaendelee lazima kuna utaratibu ambao serikali itafanya, na utafanya utaratibu huo kwa kuwahusisha pia nyinyi mlioko hapa. Manake maswali yenu mengi ya kusema mmekaa muda mrefu, tutafanyaje? Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inayoongozwa na mama, na mama si ndo anajua uchungu, si ndio? Haiwezi kuwatelekeza, lakini itaweka utaratibu mzuri ili na nyinyi muweze kufaidika na matunda yale ambayo serikali imepanga muweze kufaidika. Lakini kitendo cha kuja kukabidhi hapa, nitoe rai na salamu kwa mashamba mengine ambayo yanaweza kuwa hayakuwa na mgogoro sawa na huu, lakini hayajaendelezwa au yametelekezwa. Nitoe agizo kwa halmashauri zote ambazo ni mamlaka za upangaji kuendelea kufanya tathmini katika maeneo yale. Kwa wale ambao wameshindwa kuendeleza, hatua za kuyatoa uanze kufanyika mara moja.